Dada wa taifa Mange Kimambi amcharua Diamond Platnumz, ampa za uso, yani kama ni viboko basi vimepenya mahali pake. Mange bana, mtu akizingua huwa amlazii damu. Hata kama siku hiyo hana mudi ya kuzungumza, ni lazima tu ataacha yote ili kuliweka jambo hilo sawa. Licha ya kwamba kuna mengine kweli anakuwa anazingua, lakini kuna mengine ukijaribu kuyafikiria ama kuyasoma vizuri kumuhusu Mange, juu anapozungumzia watu unaona mbona kama anapita mule mule. Of course jambo ambalo amelifanya Diamond Platnumz kumweka Amina kwenye skendo zake yeye na Alikiba limemkwaza. Yes, limemkwaza yeye dada wa taifa Mange Kimambi na kujikuta akija juu na kuzungumza mengi humo ndani na kumtaja hadi na kujikuta akimuingizia kama Zuchu, japokuwa sio direct, lakini kwenye maneno yake unaona kabisa kwamba amemuingizia Zuchu kwamba hajielewi. Pale unaposema kwamba mwanamke yoyote ambaye yupo kwenye mahusiano na yeye hajielewi, na sisi tunajua kwamba mwanamke ambaye yupo na Diamond Platnumz kwenye mahusiano ni Zuchu, means ina maana humo ndani ni kama anamwambia Zuchu hujielewi, hujithamini na issue nyingine kama hizo. Kitendo cha Diamond Platnumz kumtaja Amina kwenye zile posti ni habari ambayo nilikusogezea hapa katika harakati za yeye Diamond Platnumz kujibizana ama kuendeleza vita yake na Alikiba. Amejikuta akimweka Amina huko, na kwenye ile namna ambavyo alikuwa anazungumza kwamba yani licha ya kukukuta kwenye industry lakini nimekupita katika vitu vingi sana. Unaona, si show, si tuzo, si kila kitu, lakini kwenye bebes pia akamtaja hapo Amina kwamba Amina ana habari zangu. Sasa hiyo ndio show ambayo watu wengi sana wameifikiria, nimewafikirisha kwamba ina maana unataka kutuambia wewe Diamond Platnumz umewahi kudate na Amina, umeshawahi kuwa kwenye mahusiano na Amina, ama tu umeamua kumuingiza Amina tu kwa sababu watu wakijaribu kumzoom, kumleta karibu Amina na kucompare na hivi ambavyo amezungumza Diamond, unaona kabisa kama Amina haji hivi. Ni kama tu kwa sababu Amina ni mtu ambaye anajisitiri, anajiheshimu, na imekuwaje sasa yeye Amina aweze kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz? Ndipo watu wakasema kumbe ndio maana basi Alikiba alikuwaga kuwa na ukaribu na Tanasha. Unaona, yani kwamba kuna urafiki fulani hivi Tanasha alishawahi kuwa nao na Alikiba. Sasa pengine iko kitu ndo kilimuuma Diamond Platnumz kujikuta akilipiza kisasi na Amina, akaamua naye kutoka na Amina. Na kuna nyimbo ambazo amepeana humo ndani madongo kama ule mke wa mtu sumu, kumbe Alikiba alikuwa anampa madongo Diamond Platnumz kwamba mke wa mtu ni sumu, kwa hiyo kaa naye mbali. Lakini tukamwona Diamond Platnumz na yeye akaachia ile wimbo ambao alishirikishwa mule ndani. Kuna mengi sana yaliimbwa kwamba kama umemchoka tuachie sisi, tule hadi mifupa, sisi ndo mafisi na issue nyingine kama hizo. Kwa mambo ni mengi. Sasa Mange Kimambi ile swala limemuumiza na kujikuta akija juu na kumuita teja Diamond Platnumz, akimwambia maneno mazito mengi jamani, akimtaja hadi mama wa Diamond Platnumz huko tena kamchafua haswa. Kuna maneno ambayo ameandika Mange Kimambi juu ya mama wa Diamond mpaka watu wanasema yeye jamani, basi ungemzungumzia tu Diamond mwenyewe hapo, au hata na Zuchu mgusie, lakini sio uje kumgusia mama wa Diamond Platnumz. Unaona kama unamdhalilisha vile, ni mama mtu mzima, ni kama tu mama yako wewe Mange wewe, ni vitu gani ambavyo unavifanya? Zuchu pia hajaacha humo ndani, aisee, maneno ni mazito. Diamond aitwa teja, Diamond ameambiwa akome, akome, yani akome kama ambavyo alikoma kwenye titi la mama yake. Maneno ni mengi, hayo ni kwa ufupi tu, lakini nakuja kukupa mkasa wote namna ambavyo ulivyokuwa. Mange Kimambi ameandika hivi: sikutaka kuingilia huu ugomvi leo, maana nilikuwa busy na umbea wa Diva, ila baada ya Diamond kumtumia Amina kutafuta kutrendi, imenibidi niseme neno. We teja, mkome Amina kama ulivyokoma titi la mamako. Unataka kumharibia msichana watu maisha yake kwa kutafuta kiki? Unadhani Amina ni kama kina Paula unaowafunua chuu wao na mama zao? Wewe unaangalia na wanawake wa kuwachafua nyao wewe. Huoni hata huruma kumharibia heshima yake mwanamke anayejiheshimu? Hivi unajua kuwa umemtia doa yule mwanamke? Do you realize that yule msichana wa watu anajitunza, anajisitiri, leo mtaje kwenye ujinga? Of course watu hawawezi kuamini, ila still jina lake limeshachafuka. Guys, ni hivi, sio tu kwamba Amina hajawahi kudili na huyo teja anayesubiri kuodi, ila ni hivi, Amina hajawahi hata kumuona live, yani hajawahi hata kumtia machoni kwa mbali. We teja, huwezi na hutokaa kupata mwanamke kama Amina. Utawapata hao hao wanawake wasiojielewa. Mwanamke anayetoka na wewe hajielewi wala hajithamini. Na kurudia, mkome Amina kama ulivyokoma ziwa la mama yako. Uteja wako ulete kwenye reputation za wanawake wanaojiheshimu. Umekosa fimbo ya kumchapia Kiba, umeona umharibia Amina reputation yake. Ulichomzidi Kiba ni vitu viwili: maskendo ambayo ndio yamekupa umaarufu na kuwa na tajiri kusaga aliye invest in you. Kiburi anakupa kusaga. Sasa chambana na Alikiba, ila Amina mkome, teja wa hedi wewe. Ukimtaja Amina tena ise, sababu mama yako ana D na Ommy Dimpoz, yani kuna namna hapa siwezi kulitaja hili neno, yani ni kama tu anatoka na Ommy Dimpoz, unadhani kila mwanamke ni chu mkononi kama mama yako, koma. Akamalizia hivyo, alafu akaandika inafutwa. Huyu ni Mange wa Kimambi, dada mwenye mambo yake mjini hapa, asiyekosa neno la kusema wala kuzungumza juu ya ishu yoyote. Lakini ni kama ndo anakuwa ana conclude vijambo au anakuwa analianzisha yeye na kulimaliza yeye na kadhalika. Na wengi sana wamekuwa wakiamini katika maneno yake. Sasa jambo ambalo analisimamia yeye ni kwamba wala Amina hajawahi kuwa na mahusiano na nani, na Diamond. Ila Diamond ameona maneno ya kujibizana na Kiba yameisha, ameamua amtaje ama amuingize huyu nani, huyu Amina, na kusema kwamba stori zake anazo nani, anazo Amina, ni kwenye bebes, kwa maana kwamba amemzidi Alikiba kiasi cha kwamba hata mke tu Alikiba hii Diamond ameshawahi kudate naye. Sasa ni maneno ambayo ukijaribu kuyafikiria hapa, amemtaja hadi Paula kwamba yani unadhani Amina ni kama hao akina Paula ambao ni rahisi bana, yani ni rahisi kuwafunua ama kuwavua nguo zao za ndani, yeye pamoja na mama zao, yani kwamba Paula pamoja na mama Paula ambaye ni Kajala. Kwa hiyo anamwambia yani awe anaangalia na wanawake wa kuwachafua. Akamuita Nyao. Jamani, mtu anaitwa Nyao. Kanamwambia awe na huruma. Amina watu wanajiheshimu, wanajisitiri. Kwa nini unakuja kumtia doa? Kwa nini unakuja kumuingiza kwenye ujinga wako wakati mwenzao anajiheshimu? Na hapa akamwambia kwamba yani ukae ukijua kwamba hutokuja kupata mwanamke kama Amina. Yes, yani hutokuja kukaa, yani huwezi kupata mwanamke ambaye anajielewa kama Amina. Utawapata hao wanawake ambao yani wasiojielewa, na mwanamke anayetoka na wewe hajielewi wala kujithamini. Mwanamke ambaye anatoka na Diamond Platnumz kwa sasa tunamfahamu kuwa ni Zuchu. Kwa hiyo Zuchu ni kama ameambiwa hivyo, hujielewi wala hujithamini, yani hujui thamani yako kama mwanamke, na ndio maana unatoka na Diamond Platnumz ambaye ana maskendo kila kona. Anaweza kama kitu kama hiko cha kutoka na Amina ni kitu kweli cha kujiproud mbele ya watu. Na ukijaribu kuangalia hapo, yani unaona kabisa kwamba Diamond Platnumz kuna namna amezingua. Japo hatujui yeye na Amina alitoka naye kipindi kipi, pengine ni kipindi ambacho bado alikuwa hajaanza mahusiano na somebody, alikuwa hajaanza mahusiano na Diamond, na Zuchu. Yes, alikuwa hajaanza mahusiano na Zuchu, lakini hata kama unaona kabisa huyu ni mtu wa mshikaji wako ama ni mtu wa kuachana tu na sio mshikaji wako, yani ni mtu unajua kabisa ni mtu wa mwenzio. Sasa inakuwaje unatoka naye na issue nyingine kama hizo? Kwa hiyo ndo hivi jamani, yeye amefunguka hapa na kuona kwamba hapana, yani amemchafua Amina, lakini si jambo ambalo alipaswa kuliandika. Sasa iko hivyo, na watu wengi sana pia walicomment hapa kwa Mange wa Kimambi, unaona, na kuzungumza mengi, na hapo ndo kama unavyoona kwamba amemtaja hadi mama wa Diamond Platnumz kwamba yani tuseme yani asiwachukulie watu wote wana akili kama za mama yake. Sababu mama yako yuko na Ommy Dimpoz, yani anafanya hayo mambo na Ommy Dimpoz, ukadhani kila mwanamke ni chu mkononi kama mama yako. Kwa hiyo hata mama wa Diamond Platnumz ameingizwa kwa maana kwamba ni mama ambaye anajirahisisha ama ni mama ambaye ni mtu mzima, lakini ndo hivyo bado yupo na yeye na hayo mambo. Lakini watu wengine wakaja hapa wakamsema sana Mange, wanamwambia wewe sema imekuuma hii vita. Unaona, ndio maana umeweza kuingilia, kwa nini usingewaacha wenyewe? Ehe, lakini mwingine wakamwambia Mange Kimambi, umshukuru hata Diamond Platnumz leo amekupatia cha kuposti na wewe kukuingizia hela, kwa sababu hata wewe pia Diamond Platnumz ambaye anakuweka mjini hapa. Yaani wewe ni Diamond Platnumz, Zuchu, Zari ndio watu ambao huwa wanakuweka wewe mjini, kwa sababu hakukuwa na sababu ya wewe tena hapo kuja kumzungumzia hadi Mama Diamond. Kwa nini basi usingemzungumzia tu huyo Kiba na Diamond Platnumz kama ni kweli imekugusa na kadhalika. Sasa ndo hivyo jamani. Diamond Zuchu, Mange Kimambi amekuja kufunguka mengi hapa kuhusiana na Diamond, akituambia kwamba amuache kabisa mwanamke wa watu ambaye ni Amina, kwa madai ya kwamba yani yeye anamtumia Amina kama kutrend tu kwa sababu vitu vimeisha vya kumzungumzia Diamond Platnumz, lakini Amina hajawahi kudate naye, na wanawake wote ambao wanadate ama wanakuwa na Diamond Platnumz ni hawajielewe. Kamuita hapo Nyau, amemuita Teja, lakini zaidi amemwambia akome mambo hayo. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media na mimi ni Mary Joseph.